Katika mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting ambapo ulikuwa ni mchezo ambao Simba waliibuka kwa ushindi wa goli 3-0. Katika tukio moja la kustaajabisha ambalo lilionekana katika kamera za Azam ni kwamba Lili Clatous Chota Chama alimkanyaga mchezaji wa Ruvu Shooting kwa makusudi. Sasa mara baada ya tukio hilo limezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusisha wachambuzi wa soka la Tanzania. Jemedari Saidi yeye anasema, kwa nini huu ujinga Clatous Chama? Halafu bahati mbaya hii sio mara yako ya kwanza unafanya hivi, ulishawahi kufanya huko nyuma na tukakusema sana. Najua faragha ambazo wachezaji wanakuwa nazo kiwanjani wakati mwingine, lakini haiwezi kuwa kisingizio cha kufanya mambo ya hovyo kujirudia bro. This is too low bro. Tunategemea zaidi ya haya mambo ya kishamba kutoka kwako. Inawezekana kuwa huu ukawa upande wako wa pili, lakini huu upande umekaa kibwege bwege. Usifanye hivi kwenye soka la nchi hii. Wewe umeweka alama yako kubwa, usiichafue kwa mambo ya kipuuzi kama haya. Bin Kazmali Mtipa, the voice of voiceless. Mwisho wa kunukuu. Ni maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka la Tanzania na si mwingine ni Jemedari Saidi.